Gachagua, mimi nakwambia utaanguka na ndege, na siku ya kukufa sisi tutaweka manyama juu ya meza. Gachagua hata ataanguka na ndege tu, unaona? Ukinyoa kichwa cha mwenzako, unaona, chako kitayarishie maji, kwani Gachagua yeye ndo special. Afahamika kwa majina Heart of the Lion, mzaliwa wa Butula, Busia County. Nataka nipatie Gachagua onyo. Gachagua, Gachagua, tunakuambia toa mdomo, toa mdomo kwa serikali na utoe mdomo kwa Mheshimiwa Rais Ruto. Saa hii uko unafurahia sana, unafurahia kwa vile tumempoteza Johana Ng'eno, unabadilisha maneno. Mimi nakwambia Gachagua, unasema ati ulikuwa uende mkutano na sasa Johana Ng'eno ameuliwa kwa sababu ulikuwa uende hiyo mkutano huko. Mimi nataka nikwambie Gachagua, Gachagua, kiburi ndo kilikuvuta kazi. Kiburi ndo kilifanya ma MP wakakuja pamoja wakakuimpeach. Gachagua, nakwambia kama hutanyamazisha hiyo mdomo yako, na sisi tutakunyamazisha. Maana saa hii tuko katika maombolezo, tunaomboleza kiongozi ameaga dunia, kiongozi amekufa kwa kuanguka na ndege. Gachagua, acha tukwambie, hata wewe unaweza anguka tu na hiyo ndege. Kwa hivyo usikuje uanze kubadilisha maneno. Wewe ndio uko kwa mtandao umefurahia, wewe ndio uko kwa mtandao unaongea hii, unaongea hii, mara mambo na shamba, mara sijui nini. Tunakwambia Gachagua, tunakujua wewe ni muongo na tunakujua Gachagua unakuanga na roho ingine mbaya sana. Na mimi nasema hata Gachagua akakufa saa hii, hata ukakufa saa hii, juu ya kaburi lako tunaweza mwaga kinyesi na maji ile ya sewage, ndio tamwaga juu ya kaburi yako, maana uko na tabia mbaya sana Gachagua. Gachagua wewe hata kukufa kwa Raila, Gachagua haukukanyaga hata kaburi la, hata mahali Raila amezikwa, haukanyaga huko.
We hatma tema hiyo mara unasema Raila anaweza kuwa na ndege pia.
Gachagua anaweza anguka na ndege. Tema hiyo mate ndugu yangu.
Mimi siwezi sema na mate. Gachagua hata ataanguka, hata ataanguka na ndege tu. Unaona? Ukinyoa kichwa cha mwenzako, unaona, chako kitayarishie maji. Kwani Gachagua yeye ndo special. Yeye ndo special. Hata wewe Gachagua, mimi nakwambia utaanguka na ndege. Na siku ya kukufa sisi tutaweka manyama juu ya meza.
Correct.
Tutakunywa chai ya maziwa ile mzito mzito. Na siku ya kukuzika tutaenda kubeba mafi yote ya Ruai tumwage juu ya kaburi yako.
Tutakula nyama.
Tutamwaga juu ya kaburi yako. Kwa hiyo roho chafu uko nayo, ndio tutakuwa tunakuzika na hiyo roho chafu. Sasa hii watu wanaomboleza, wewe ndio uko kwa mtandao unaenda kuongea chenye unaongea. Gachagua uko na tabia mbaya sana. Wewe ni mzee lakini hautumii ile ukomavu ya uzee. Hiyo ni tabia mbaya. Wewe mzee kama wewe. Sasa wewe Gachagua, jiulize kwa nini haupati nafasi ya kukua kiongozi kwa taifa la Kenya. Sababu uko na roho chafu kama mafia sewage. Yaani wewe hauwezi kuwa mfano. Hata hakuna mwenye anaweza taka kuiga mfano wako wa uongozi. Ndio kwa maana ulikuwa MP one term, ukakuwa deputy president a quarter term, bado sasa hivi tunakuona huko unatapatapa huku, ukirukaruka huku. Mara uende utukane Simba Arati, unamtukana mama yake. Mara uende utukane Susan Kihika, governor wa Nakuru, mama yake. Mimi nashangaa wewe. Yani utakuwa mfano gani kwa hii generation? Hata ukikufa saa hii, mimi najua utakufa. Utaacha legacy gani katika taifa letu? Mimi nakwambia Gachagua bwana. Gachagua, kama unaendelea hivyo, unaendelea hivyo, hata Mungu pia atakukana na shetani pia akukane. Na hata pia Wakenya pia tukukane. Wewe unakaa na pasta kwa nyumba, kwani pasta si angekuwa anakufundisha kunaendanga hivi kunaenda hivi? Ona vile mke wa rais Rachel Ruto vile anafundisha Ruto. Na wewe Dorcas, kwani wewe umekuwa mchungaji wa nini? Si ufundishe huyu bwana wako.
Mimi nashangaa sana na Rigathi Gachagua, nashangaa na yeye sana. Rigathi Gachagua na kushangaa sana. Hakuna heshima sahii unaweza patiwa hata na mtoto wa pre-unit. Hata mjukuu wako peke yake anafaa kukalishe chini akukosoe, akukwambie babu, njia unaenda nayo haifai. Hati Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua hawezi kuwa kiongozi. Rigathi Gachagua hakuna mahali unaweza peleka taifa la Kenya. Rigathi Gachagua lazima urudi kwa drawing board, uende ujichunguze tabia yako, jichunguze maneno yako. Maana mdomo wako umejaa sijui mama yako, sijui nini. Umesahau ulitukana wabunge kina mama wakiwa kwa parliament, uliwatukana matusi makubwa sana. Tunafikiri maybe vile uko nje hivi unaweza badilisha tabia, kumbe tabia ni ile ile. Wanasema huwezi fundisha paka mzee kukunywa maziwa, na ni kweli. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua, usifikiri wewe ndio utaishi kama chuma. Jiulize kwa nini Mungu akaumba mapua yakiangalia chini kwa udongo. Kila mtu ataenda hapo. Sasa hii wewe enda kwa mitandao, enda kwa media zote ukijipiga kifua ukicheka. Lakini mimi nakwambia chuma chako kimotoni. Kimotoni, hatukuogopi. Sasa hii wewe ndio unafaa ufariji wenye wamepoteza mpendo wao, na wewe ndio unaenda kwa mitandao ukicheka ukifurahi. Mimi nasema kiongozi yote ambaye anaunga Rigathi Gachagua mkono, ama kwa maneno yenye anaongea, ama kwa matusi yenye Gachagua anaongea, huyo kiongozi ni mjinga tu kama Gachagua. Unaweza kuwa uko tu, unaweza kuwa umebeba ujinga tu kama wa Gachagua, amekuuzia ujinga. Hata mimi nataka niseme, nimeona hata majenzi pia wako kwa mtandao ati wanacheka, wanasema ati huyu mbunge ati yeye alisign financial bill, ndio kwa maana sasa hata wamefurahia amekufa. Kama amekufa, wewe ndio utaishi mawe ama utaishi chuma, hata unaenda hapa eh? Mimi nataka niseme bwana, mwache bwana, sasa ile hii familia inaomboleza. Huyu alikuwa baba ya watoto, alikuwa babu ya wajukuu, alikuwa kiongozi anaserve kwa eneo bunge lake, ana heshima yake. We kama ulikuwa unamchukia kwa mambo na financial bill, wachana naye. Lakini sio tunaenda kwa mtandao ati sasa unaanza kupost, ati mnaanza kucheka. Bwana, taifa linaomboleza. Kesho hujui ni mama yako ama ni baba yako ama ni wewe mwenyewe ndio utakufa. Bwana, shame on you. Mimi nataka niseme hivi, hii jambo haifurahishi, haifurahishi hata kidogo. Hii ni mkasa, hii ni kama tu ajali, ni kama tu vile ajali inaweza pata mtu mwingine. Msianze kuframe maneno ati sijui nini, mara ilipanda, iliteremka, ilionekana, ilifanyika. Mwache kuframe maneno bwana. Hii ni ajali vile inaweza pata hata mtu mwingine. Kwa hivyo mimi ninasema hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, chunguza maneno yako, chunguza tabia yako, jichunguze, jichunguze sana. Hata mimi nashangaa hii pati ya masikio, kama viongozi wenye wako pale, mwingine hapo mwenye anakuanga na nywele inakaa sijui kama nani eh? Anaitwa Meto, ndio anaongeanga tu kama kiongozi wake Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua hawezi peleka watu mahali. Thank you.
Utakuongea.